Yes, karibu tena kwenye channel yetu ya Foevah Dee Channel, na wewe ndio wa muhimu sana kwetu, na ndio maana sasa hivi tuko hapa pamoja na wewe.
Basi leo nimekuja na majina ama na maana ya majina ya watoto mapacha. Sasa kama unatarajia watoto mapacha wa kike ama unao tayari ndio wamezaliwa tu na bado hujawapa majina, basi nakupa mwanga hapa wa majina ambayo utaweza kumpatia mtoto wako na yakawa mazuri na yana maana nzuri sana, kwa sababu jina ndio linampa mtoto kichwa cha kuwa vipi na mwongozo wa maisha. Lakini pia kama wewe una majina haya umewapa watoto wako, basi ni wakati mzuri na sahihi kabisa wa kujua maana kama uliwapa majina bila kujua maana yake. Kwa hiyo basi nakushauri ukae na mimi kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho ili uweze kupata majina tofauti tofauti. Na naanza na jina la Daisy, Delila. Hawa ni mapacha ambapo Daisy inamaanisha kwa Kiingereza ni kama labda days eyes, yani siku, na pia Delila ama wengine wanatamka Delilah inamaanisha kwamba delicate, kitu ambacho kiko kilaini laini, kiko delicate. Nyingine ni Dala na mwingine ni Diana, ambapo Dala means darling, kwamba mpenzi, na Diana means divine, yani kitu kutoka kwa Mungu. Na tunaendelea, jina lingine ni Lilac and Violet. Haya ni majina ambayo yanamaanisha mambo ya flowers, ambapo lilac au lilac ni purple flower, yani ua la zambarau, ambapo ni maana yake imetoka kwenye Latini, na lilac maana yake ni bluish purple, yani ile purple ambayo inafanana na violet. Kwa hiyo hayo ni majina hayo. Na London and Paris. London ni majina ya miji ambayo iko Europe. London inamaanisha ni mto mkubwa, na Paris inamaanisha imetokea Ufaransa. Hii ni mji mkuu wa Ufaransa. Kwa hiyo tunaendelea na jina la Alicia and Tanisha. Yes, Alicia ni jina la Kispanish, linamaanisha ni protected by God, kwamba analindwa na Mungu. Na Tanisha ni jina ambalo linamaanisha ambition, yani mtu ambaye anakuwa na maono ya kuwa mtu mkubwa. Na nyingine ni Amanda and Miranda. Amanda linamaanisha lovable, mtu ambaye anapendeka, jina la Kilatini. Na Miranda means admirable, mtu wa kuadmiriwa. Yes, majina mazuri sana. Clarissa and Marisa. Okay, Clarissa linamaanisha bright, mtu ambaye ana akili, ni jina la Kilatini. Na Marisa linamaanisha bahari, pia ni jina la Kilatini. Kwa kama una mapacha unaweza ukaita Clarissa and Marisa. Daisy and Maisie. Daisy likimaanisha ni yani siku, na Maisie likimaanisha ni pearl, yani kama kitu cha thamani fulani hivi. Danielle and Michelle. Yes, Danielle au Daniela ni jina la Kifaransa linamaanisha God is my judge, kwamba Mungu ndio hakimu wangu. Na Michelle ni jina la Kifaransa ambalo linamaanisha who resembles God, mtu ambaye anafanania na Mungu. Dara and Kara maana yake ni pearl and wisdom. Kwa hiyo unaweza ukaita pia Kara and Dara. Gabriel and Giselle. Gabriela ama Gabriel ni maana yake ni devoted to God, mtu ambaye amejidevote kwa Mungu maisha yake. Na Giselle maana yake ni pledge, mtu ambaye ana ahidi. Hapa maana yake inamaanisha ni mtu ambaye ni player, na Hayden means ni Hayfield. Kwa hiyo unaweza ukawapa majina haya Gabriela and Gisela, ama ukawapa Harper and Hayden. Yes, majina ni mazuri na maana nzuri ambazo zimekaa kimungu yani. Addison and Madison. Yes, majina ambayo yanafanana ni majina ya Kiingereza. Addison inamaanisha son of Adam, mtoto wa Adam, na Madison means son of Matthew, mtoto wa Mathayo. Adele and Belle. Adele means noble, mtu ambaye ni mkarimu, mpole, na Belle means beautiful, mtu ambaye ni mwanamke mzuri. Belle ni jina la Kifaransa. Kwa hiyo Adele and Belle. Okay, Bella and Ella. Yes, Bella means beautiful, hiyo ni Italian, na Ella means young girl, msichana mdogo, hiyo ni Spanish. Kwa hiyo unaweza ukaita Bella and Ella. Okay, nyingine ni Blair and Claire. Yes, Blair means field of battle, sehemu ya uwanja wa kivita, na Claire means bright. Kwa mtu unaweza ukaita mtoto wako ni Blair and Claire kama umependa swaga hizo. Tunaendelea mbele, majina ni matamu na ni mazuri sana. Kaa na mimi mpaka mwisho. Bonnie and Connie. Bonnie ni Scottish for pretty, mtoto mzuri, mtoto pretty. Connie ni Latin word for constant, mtu ambaye habadiliki. Brianna and Rihanna. Brianna ni Irish, means noble, mtu mpole, mkarimu.
Rihanna means Welsh for great queen, mtu ambaye ni queen. Kwa hiyo unaweza ukaita Brianna and Rihanna. Wewe tu kipenzi, wewe na mtoto wako, wewe ndio unamjua na wewe ndio unajua kwamba nataka mtoto wangu awe vipi. Kwa hiyo majina ni mengi sana, endelea kufuatilia mpaka mwisho. Kuna Abigail and Ashley. Abigail ni jina la Kihebru ambalo linamaanisha father's joy, yani furaha ya baba, na Ashley ni Kiingereza likimaanisha mti wa ash. Alison and Avery au Aweri. Alison ni means noble, mtu mpole mkarimu, na Aweri means ruler of the elves, yani huyu ni mtawala. Arabella and Aurora. Arabella means yielding to prayer, mtu ambaye anapenda maombi, na Aurora means dawn, yani kama vile giza linataka kuingia, kile kihali kile. Aria and Ava au Eva. Aria means mwimbo na Ava means maisha. Jina lake ni maana ya maisha, ndio Ava, Ava, oh Ava, oh okay, hivyo hivyo. Samantha and Sophia. Samantha ni jina la Kihebru na maanisha mtu Mungu amesema, na Sophia ni jina la Kigreek maanisha ni wisdom, hekima. Savannah and Stella. Savannah means grace, glassy plain. Stella means Stella, yeah. Kwa hiyo unaweza ukampa mtoto wako majina ambayo unajua kabisa nikimuita yatakuwa yana maana nzuri, hata watu wengine wakisikia pia wanafarijika. Noele ama Noela and Nora. Noele means Christmas na Nora means lights. Kwa hiyo kama umesoma mazaa mwezi wa 12 unaweza ukaita Noela and Nora. Olivia and Ophelia. Olivia means olive tree, mti ule wa olive, na Ophelia means helper, msaidizi. Kwa haya ni majina mazuri sana. Imagine unampata mtoto wako mapacha unaoita Olivia and Ophelia. Majina mazuri sana sana sana. Endelea, bado tuko pamoja. Lily and Lucy. Lily means pure, ama Lily pia ni ua hili. Lucy means lights. Majina mazuri sana. Marcela and Matilda. Marcela means warlike, yani kama vile vita hivi. Matilda means mighty in battle, mtu ambaye ana nguvu kwenye vita. Kwa hiyo bado majina ni mazuri sana, unaweza ukachagua, option ni nyingi sana. Wewe ndio mzazi, wewe ndio mtu ambaye unatoa jina, kwa hiyo unaweza ukaendelea kwa umakini kabisa ukapata jina zuri. Elena and Evelyn. Elena means shining lights, mwanga unaowaka. Elena, wow, jina zuri sana. Evelyn means desired. Haya majina mazuri sana, Evelyn and Elena. Felicia and Florence. Felicia means happy in Latini and Florence means flourishing, kitu ambacho kinachanua, kitu ambacho kina furaha. Wow, haya ni majina mazuri sana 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 sana, unaweza ukampatia watoto wako. Okay, kuna Kyla and Lila. Wow, Kyla means crown, yani kile ki crown, yani kama vile queens, na Lila means nights. Na nyingine ni Karen and Sharon. Karen means pure na Sharon means fertile, kwa kitu ambacho kina rutuba. Kerry and Mary. Kerry ni means dark na Mary means beloved. Kwa hiyo kitu ambacho kinapendwa. Kwa hiyo majina haya ni mazuri pia. Unaweza ukamwita Kyla and Lila, ama ukaita Karen and Sharon, ama ukaita Kerry and Mary. Hapo utakuwa umefuatisha ladha zile zinakuwa zinaendana zile. Kerry, Mary, Karen, Sharon, Kyla, Lila. Okay. Darcy and Marcy. Darcy means dark one, mtu mweusi au kitu cheusi. And Marcy means warlike, kama vita fulani hivi. Ellen and Helen, ambapo maana yake ni lights, maana yake ni mwanga. Majina yote yanamaanisha ni mwanga. Fiona and Leona, maana yake ni fair. And Leona means lioness, simba wa kike, na huyu mwingine ni fair. Kwa hiyo unaweza ukapenda pia hiyo swaga, ukaruka naye ukasema nitawaita Fiona and Leona, ama nikawaita Ellen and Helen, ama nikawaita Darcy and Marcy. Swaga zote hizo ni nzuri sana, yaani majina ambayo yana swaga nzuri, lakini pia unazingatia maana ni nzuri pia. Kwa hiyo tunakuja kwenye Ariana and Gabriela, unaweza ukawaita hivyo, ambapo Ariana means most holy, kitu ambacho kiko holy, kiko kitakatifu, na Gabriela means devoted to God, mtu ambaye ametoa maisha yake kwa Mungu. Autumn and Summer, haya ni majina yanaonyesha seasons, yani seasons za mwaka, vipindi vya mwaka. Kuna kiangazi hapa na summer ni kiangazi na autumn ni ile season ambayo ni ya kupanda, ndio tunasema autumn, na season ya warm, yani joto ndio summer. Kwa hiyo haya ni majina ambayo unaweza ukapenda tu ukawaita watoto wako, inategemea na hali ambazo umewazaa. Amelia and Emily, ambapo Amelia means to strive, mtu ambaye ana hard working, mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, na Amelia au Emily means ni yani maana ni moja, lakini kasoro ni hili ni jina la La Kiingereza na Kilatini. Kwa Amelia and Emily means the same, kwamba mtu ambaye ana work hard. Aria and Raina, haya ni majina ya kike pia ambayo yametokea Italia, ambapo yakimaanisha mwimbo. Kwa hiyo asanteni sana, majina ni mazuri.